Kitu ambacho Simba wamekifanya, nafikiri Yanga walikifanya msimu juzi wakati wamecheza fainali wakarudi na medali Tanzania. Msimu uliofuata Yanga walikuwepo hapa kwenye kugombea hizi tuzo za klabu bora barani Afrika. Kwa hiyo hapa Simba pia hawapo kwa bahati mbaya, wapo kwa sababu wamecheza fainali msimu uliopita. Kwa technically ndo wameingia hapo. Nje ya hapo wasingekuwa hapo kwa sababu Simba msimu uliopita hakuwa na mafanikio yote zaidi ya kucheza fainali katika shirikisho, na walipata matokeo, lakini isivyo bahati wakaja kutolewa na kanuni na sheria, walifungwa hapa. Yanga msimu uliopita nadhani walikosa ubingwa kutokana na kanuni, ila walipata matokeo, wakapata matokeo na kule, lakini goli la ugenini likawanyima ubingwa. Kwa hiyo mwisho wa siku hii kwa klabu ya Simba ni heshima na inaendelea kudhihirisha kwamba Simba kimataifa wako vizuri na wameendelea kucement heshima yao pale, hata kama hawafanyi ndani vizuri, lakini wanapokuja kimataifa wanakuwa wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Simba wamekaa vizuri, lakini pia jambo ambalo limenifurahisha zaidi pia ni kwenye mchezaji wa ndani, Interclubs Player of the Year. Hapa namuona ndugu yangu Shomari Kapombe, Baba Esther, mbavu ya pembeni bora kabisa kwa kutokea katika ardhi ya Tanzania. Umeelewa namna gani ameingia hapo? Ni kwa sababu pia katika msimu uliopita naye pia alikuwa na performance bora sana, alikuwa na uwezo mkubwa sana, aliweza kufanya mambo mengi sana wakati yuko finali, na yeye ndo aliamua kwenye ile penalty ambayo iliwapeleka kwenye finali, kama utakuwa na kumbukumbu, akaandika maandishi ambayo yalikuwa anampa Mungu utukufu kwa namna gani ambavyo ameweza kumsaidia yeye pamoja na klabu yake. Kwa hiyo yeye kuwepo hapa pia sio bahati mbaya, ni kwa sababu timu yake ilifanya vizuri, lakini pia alichangia kwenye timu kufanya vizuri, lakini na muendelezo wake mpaka hapa alipo. Lakini kutokana na hii list ya waliokuwepo hapa, Ismail Benchika, kuna Traore, kuna Dayo, kuna Fiston Kalala Mayele, the King of Africa, striker namba 1 barani Afrika sasa hivi tunamzungumzia Fiston Kalala Mayele. Yaani hilo tu watazungumza mengi, watabisha vitu vingi, lakini tukizungumza top striker number 1 katika bara la Afrika ni Fiston Kalala Mayele. Lakini pia tunamzungumzia mtu kama Ashur, tunamzungumzia mtu kama Adel, tunamwangalia mtu kama Hadmalti, tunamwangalia mtu kama Chibi, alafu kuna Lumolid. Hao wote wametoka katika klabu tofauti tofauti. Lakini pia hapa tunaangalia Pyramid wametoa wachezaji 4, alafu hawa Berkane wametoa wachezaji 2, Wydad Casablanca wametoa mchezaji mmoja, Al Hilal wametoa wachezaji 2, lakini Simba wametoa mchezaji mmoja na ndio klabu ya Tanzania pekee katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati wametoa mchezaji mmoja tu ambaye ni Shomari Kapombe. Kwa haraka haraka Kapombe kuwa nominee katika hili ni heshima kubwa sana kwake, lakini simuoni Kapombe akichukua tuzo hii kwa sababu moja. Kuna watu ambao wamefanya mabalaa makubwa zaidi hapa. Kuna watu ambao wamefanya mabalaa makubwa, na mimi kura zangu 100% naziweka kwa Fiston Mayele. Yaani sioni kama kutakuwa na chochote ambacho kitamzuia kupewa hii tuzo kama wataenda kila kitu katika haki, kwa sababu amefanya mambo makubwa sana katika mashindano yote ya kimataifa, na hapa juzi tu ametoka kusaidia timu yake kutoa ubingwa wa ndani ule. Kwa hiyo mwisho wa siku hapa Kapombe ni heshima kwake kuwa nominee katika hii tuzo, lakini kwa swala la yeye kuchukua hilo ni jambo lingine kabisa, kwa sababu watu waliokaa hapa wana uzito mkubwa zaidi. Kwa hiyo ni jambo la kufurahisha, lakini pia ni jambo ambalo linaleta hamasa kubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi hapa ninaona Simba wameendelea vizuri katika muendelezo wao wa kimataifa. Ndio maana mpaka sasa hivi kwa Tanzania nafikiri ndio vilabu viwili ambavyo vinawaka kuendelea katika hatua ya makundi ni Simba pamoja na Azam. Unaweza kuona namna gani ambavyo wameweza kujisemea, Simba ameweza kuendelea kuonyesha ubora wake kimataifa. Lakini pia Yanga na Singida bado wako katika hatua za 50 kwa 50. Kwa hiyo kwangu mimi Simba bado kimataifa kwa Tanzania bado hana mpinzani. Yaani ameshachora mstari mkubwa, na ndio maana yuko katika zile klabu bora 10, yumo humo ndani na amekaa na vigogo wengi tofauti tofauti. Kwa hiyo Simba kama Simba kimataifa ni Simba mwingine kabisa, tofauti na ligi yetu ya ndani hii kunakuwa na mambo mengi kidogo. Kwa hiyo kimataifa Simba ameendelea kuonyesha umwamba, na umwamba unakuja katika vitu kama hivi ambavyo ukifanya vizuri kimataifa watu wanakuwa katika nomination tofauti tofauti. Yanga ameingia katika nomination tofauti tofauti pia baada ya kufanya vizuri kimataifa mpaka kuingia finali. Kwa hiyo unaweza ukaona ni vitu ambavyo vina mwendelezo mzuri, na Simba wamekuwa wakifanya hivi mara nyingi.
Kwa hiyo vilabu vingi vina mambo ya kujifunza pia kwa Simba, namna gani ambavyo wanaweza wakafanya kimataifa.
Kwa kiuhalisia kwamba Simba wasiwatambie wenzao Young Africans kwa sababu kuchaguliwa kwenye tuzo hiyo kwa kipengele hicho.
Kwa kipindi hichi lazima wamtambie, kwa sababu hata Yanga alimtambia kipindi kililopita. Yanga wangekuwa na muendelezo nao wangeingia hapa, kwa sababu walikuwa wanacheza mashindano ya kimataifa, wao kwa shirikisho la klabu bingwa. Kwa kama wote wangeenda finali, na maana tungetegemea kuwaona wote katika hili jedwali, lakini Simba ameenda finali, Yanga ametoka mapema. Kwa hiyo mwisho wa siku hapa mimi nasema Simba ana kila haki na kila sababu ya kumtambia, kwa sababu ukipata sehemu ya kumpiga mpinzani hakikisha unamalizana naye katika silaha zako zote, kwa sababu hujui kitakachotokea mbele ni nini. Yanga huyu huyu anaweza akaamka hapa akafanya mabalaa makubwa, alafu akawa kimataifa amepanda vyeo vikubwa. Kwa hiyo usipomalizana naye sasa hivi hapa, hakuna namna ambavyo utakuja kumvimbia baadaye.
Mashabiki Yanga wanazungumza kwamba walishafika kwenye hatua hiyo.
Walishafika, ni kweli. Kwa hiyo hata Simba anachokifanya ni kitu ambacho Yanga ameshakifanya. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa zile tambo. Unajua mwisho wa siku kinachobaki hapa ni ule utani wa jadi wa Simba na Yanga, lakini uhalisia wote wameshafanya hili jambo kwa nafasi tofauti tofauti.
Yupi anapaswa kutamba zaidi?
Of course kimataifa Simba anazo sababu kubwa ya kupiga makelele na akasikilizwa, kwa sababu ameshafanya vitu vingi vikubwa. Yaani hilo halina upinzani. Yaani ni mtu yoyote ambaye atakuwa ni mwehu tu wa kawaida ambaye atakuwa anaona kabisa kwamba Simba haruhusiwi kuongea kuhusiana na masuala ya kimataifa, wakati yeye ndo mastermind kwenye mechi za kimataifa.
Kwa nini umemwingua mapema Shomari Kapombe kwenye tuzo hiyo?
Nimeangalia uzito wa watu wanaoshindanishwa nao. Nimekupa mfano tu. Kuna sababu gani ya msingi ambayo itawafanya wasimpe tuzo hii mtu kama Fiston Mayele? Au kuna sababu gani ya msingi ambayo itawafanya wasimpe Blat Traore? Au kuna sababu gani ya msingi itakayowafanya wasimpe Ismail Benchika? Au kuna sababu gani ya msingi ambayo itawafanya wasimpe Dayo kutoka Berkane?
Lakini Shomari Kapombe amefanya vizuri.
Aishi Kapombe amefanya vizuri, ni kweli, hakuna anayepinga, lakini alichukua kombe
Kwa hiyo Mayele ana nafasi kubwa.
kubwa sana. Yaani kwangu mimi namba 1 nampa Fiston Mayele, namba 2 nampa Traore, namba 3 Benchika, alafu Dayo nampa namba 4. Top 4 zangu ni hizi. Kwenye hii Kapombe ukiwapanga anakaa pale pale alipokaa. Ukianza kumpanga namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka mtu wa mwisho, Kapombe anakaa kama alivyokaa hapa.
Kwa nini?
Kwa sababu watu waliokaa hapo juu wana uwezo mkubwa kuliko Kapombe. Yaani kitakachobaki sasa hivi mtaani ni ule tu ubishani wa utani wa jadi. Lakini ukiangalia weight, uzito wa kila mchezaji aliyekaa hapa, Kapombe yuko mbali sana kuwafikia. Yes.
Tatu bora aingie.
Hawezi kuingia.
Simba tatu bora.
Hawezi kuingia. Kwa sababu ukisema Simba anaingia tatu bora, ina maana unamtoa Pyramid, unamtoa Berkane ambaye amechukua ubingwa, sawa?
Aingie tatu bora.
Unamtoa Mamelodi Sundowns, sawa? Unamtoa nani club nani ya Belouizdad, unamtoa Orlando Pirates, unamtoa ASEC Mimosas. Hao nimekutajia watano. Haya, katika hao watano niambie unamtoa nani ili Simba ingie kwenye tano bora?
Simba sikafika finali.
Katika hao wawili ameshaingia finali.
Simba sikacheza finali.
Yes, kacheza finali.
Si wako wawili, yani katika tatu bora kwa nini akosekana katika ingia finali?
Kwani kacheza finali mwenyewe?
Asina mwenzake.
Pyramid kacheza finali na nani? Pyramid kacheza finali na nani?
Pyramid. Pyramid sikacheza na Mamelodi.
Mamelodi. Kwa nini Mamelodi asiingie hapa? Na wakati msimu uliopita pia alifanya vizuri. Kwa nini unamtoa namba 3?
Kwa hiyo Simba tatu bora wao mweki.
Tatu bora hawezi kukaa. Yaani sizungumzii ushabiki, nazungumzia facts za mpira. Facts za mpira.
Tatu bora hayupo.
Hawezi kuingia tatu bora.
Tano bora.
Tano bora anaweza akakaa. Yes, tano bora anaweza akakaa. Tano bora anaweza, yeye tatu bora hawezi kukaa.
Ila kwenye tatu bora Simba kafika finali.
Hata nani Mamelodi kafika finali, Berkane kafika finali. Lakini angalia mwendelezo wa Mamelodi kutokea nyuma. Yaani najaribu kukupangia tatu bora kutokana na mwendelezo wao. Berkane na Pyramids hawa wanaweka namba 1 na namba 2. Wote wamechukua ubingwa, sawa? Tunabaki na timu mbili, sawa? Simba pamoja na Mamelodi. Mamelodi mwendelezo wao wa msimu uliopita na msimu huu ambao wamemaliza, misimu yote miwili mfululizo, wamefanya vizuri kimataifa. Kwa technically watakaa namba 3. Then labda namba 4 utamweka Simba, kuna wakina Orlando Pirates, kuna wakina Belouizdad na hizo nyingine nyingine zitajipanga hapo. Tatu bora ni hizo nilizokutajia hapo.
Lakini kuingia hapo ni ufahari.
Kabisa kuingia hapo ni ufahari na inazidi kucement kwamba hii ni klabu bora barani Afrika. Simba huwezi kuitoa kwenye ubora katika kuzungumza vilabu 10 bora barani Afrika. Simba imo humo ndani, huwezi kuitoa. Yanga inapambana kufika kwenye 10 bora kwa sababu iko 12 kama sikosei.
Ya 12.
Score bado nafasi mbili. Kwa hiyo wanatakiwa wafanye mabalaa makubwa ili wasogee wawe hata wa 10.
Yanga anapaswa kujifunza kwa Simba.
Kimataifa hilo ni swala ambalo kila siku nalisema. Yanga ana mambo mengi sana ya kujifunza kimataifa, hasa kwenye mechi za maamuzi. Mfano mzuri tumeangalia kwenye Nyasa Big Bullet. Striker, I mean striker,
River Street.
River striker. Umwangalie kitu ambacho Yanga wamekifanya. Sasa hivi wako katika pressure kubwa tofauti na Simba ambaye amepata goli 3, anataka kuja nyumbani atafute hata goli moja ama draw tu, Simba ameenda makundi.
Kwa Yanga na feli kimataifa.
Kimataifa Yanga bado hajaweza kuchanga karata zake vizuri. Hilo liko wazi kabisa.
Wajifunze kwa Simba.
Wana jambo kubwa la kujifunza kwa Simba.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu nyingi zinazoendelea, usiache kulike, kucomment na kusubscribe YouTube chaneli yetu HN Digital.